Walikuwa wanamtaka ule kigogo atajwe hadharani.
Na ikasemekana mabouncer ni wa Simba sio Yanga. Na ikasemekana mabouncer ni wa Simba sio Yanga, mabajezi.
Achana bouncer. Wale mabouncer sio wamevishwa jezi. Yaani kwamba yule kigogo ambaye alisema Simba Sports Club wasifunguliwe mageti leo kufanya mazoezi. Yanga wanamtaka na Simba wanamtaka. Bodi ndio hii hapo, mwenyekiti kajiuzuru, katibu kasimamishwa ambaye ni mtendaji mkuu Almasi Jumapili Kasongo. Kwa hiyo hapo bado kuna shida kwenye hilo eneo. Nafikiri ni jambo la kusubiri na kuona kwamba sheria itafuatwa. Sioni kwamba hii dabi itaahirishwa kwa mara ya tatu. Huu ndo ukomo, yani kesho ndo ukomo wa dabi. Isipochezwa kesho, hii ndo bye bye Baba Jeni. Anastahili kunufaika atanufaika, ambaye hastahili kunufaika hatanufaika. Na nafikiri watapushi kwenda kuona kanuni zinafuatwa. Aliwahi Ruvu Shooting kugomea mchezo dhidi ya Namungo. Mechi inakaribia kuanza, kuna gari la wagonjwa, wakasema tutafasiri kanuni. Wakasubiri zile dakika zikazidi, Mbwana Makata akatoa timu. Baada ya kutoa timu, waamuzi wakashinikizwa wakawapa alama 3 Namungo. Na hao nanili ambao nimewazungumzia Ruvu Shooting wakakatwa alama 15. Ikapelekea kushuka paka championship, wameshindwa ku maintain, wameshuka paka first league. Tuwazungumza sasa hivi wako daraja la 4 kwa sababu wameshindwa kumaliza hata first league. Ukisoma daraja la 3 kwa unarudi kwenye ngazi ya wilaya. Kwa maana hiyo, kama hili swala Simba watu peleka timu uwanjani, tuone hizi alama 15 wanakatwa.
Lakini ukiangalia Simba na Yanga mara nyingi sheria inakuwa ni ngumu sana kutafsiriwa. Kweli kitu inaweza katokea au itaenda kutokea kama ligi ya Kenya ilienda kutokea Kenya.
Tunaweza tukafungiwa, ndio hii miaka 5 10 tunaweza tukafungiwa, akili ikaingia. Tunaweza tukafungiwa sababu pia tuna madudu mengi. Kuna kitu sisi tunaita busara. Mimi siamini kwenye busara, mimi naamini kwenye sheria na kanuni. Kama unaamini kwenye busara, busara ndio zimeufikisha mpira wetu hapa. Kwamba leo unambembeleza Simba Sports Club, mambo yanaenda. Kesho ikifika zamu ya Yanga unambembeleza, mambo yanaenda. Akiingia kwenye mfumo Tabora United unamsambaza, akiingia Mashujaa unamsambaza, ila Simba na Yanga ni kurwa na doto, yani wale wote unawapa malezi ambao unaona wanastahili kuwapa. Kwa hiyo tuondoke kwenye busara, tuende kwenye sheria na kanuni, tusimame kwenye sheria na kanuni, tusogeze mpira wetu. Lakini pia kwa hiki kinachoendelea na ile pressure iliyopo kuhusiana na endorsement kwa wagombea wa TFF, Wallace Karia atoboi. Kwa hiki kinachoendelea, mechi isipochezwa Wallace Karia atoboi.
Kwa hiyo unasema walisalia tu boy.
Endorsement zote kachukua, si ndio? 46 kaachia moja. Ali amekosa, Ali Moshi Tembele amekosa, Mshindo Mbete Msola na wengineo wamekosa takriban watu watano. Wamekosa endorsement. Kwa hiyo haya madudu ambayo yanaendelea kwenye shirikisho la soka na kwenye mpira wetu kwa ujumla wake, simuoni kama kesho mechi isipochezwa, simuoni Wallace Karia akitoboa. Yaani Yanga watapush Wallace Karia ajiuzuru, Simba watapush Wallace Karia aweze kujiuzuru. Kwa hiyo huenda tukaenda kupata mabadiliko kutokana na hii scenario ambayo inaendelea ya Simba na Yanga kuelekea mchezo wa kesho.
Lakini sasa ukija ukaangalia kwamba hizo issue za endorsement, ukija kurudi issue za Simba na Yanga kugomea kucheza, lakini unaweza kuangalia labda ni yule ushawishi wa mtu mwenyewe mpaka anakwenda kuzipata zile endorsement, labda inaingiliana vipi sasa na hii michezo kuweza kusema kwamba kama timu wakazi amue kususia mchezo. Ili ukizingatia FIFA wako hapa kwa sababu ya uchaguzi, nadhani hivi vitu wakiviona hii ligi inaenda wapi sasa?
Masuala ya endorsement ni mchakato, na mchakato unapopiga kipenga kwa ajili ya tukio fulani, hapo ndo mchakato uanzie. Hauwezi kutafuta endorsement before alafu mchakato unatangazwa unaendelea na mchakato, ni kosa. Alafu Yanga katika miongoni mwa madai yao pia tusisahau, walisema Wilfred Kidao ajiuzulu, ambaye ni mtendaji mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Kwa maana hiyo ninavyokuambia kwamba na Yanga watapush kwamba Kidao ajiuzulu na Karia ajiuzulu pia, aonekane hafai. Simba Sports Club kutokana na haya madudu watasema Wallace Karia ni Simba Sports Club, lakini sio mtu ambaye anaweza kutusemea kwenye mpira wetu, na sisi tuna mashaka naye. Japokuwa Magoli kwenye ile clip nilikwambia ile sauti anasema mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee Steven Mguto ni Yanga, mtendaji mkuu Almas Kasongo ni Yanga, sisi Simba wa kwetu ni Wallace Karia na Kidao. Maneno ya Magoli hayo, Wallace Karia na Kidao. Lakini wewe kuwa timu fulani alafu ni kiongozi mkubwa wa shirikisho Haimaanishi kwamba unaweza ukasimama na timu ambayo una mapenzi nao mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu vingine vina ushawishi, lakini kuna wakati mwingine akili inakwambia nisimame kwenye haki, nitende haki. Kwa hiyo kwa hiki kinachoendelea huenda FIFA akaingilia, tukala bani miaka 5, miaka 10, sio mbaya kama Kenya pia. Lakini tukaingia kwenye scenario ya Al Ahly na Zamalek, waligomea mchezo wa Al Ahly, Zamalek akapewa point 3. Mwisho wa msimu alistahili kunyang'anywa point zingine 3, ambapo Pyramid angeenda kunufaika na kwenda kuwa bingwa, lakini akabidhiwa kombe Al Ahly, funika kombe mwanaharamu apite, amenyang'anywa point 3, amekosa point 3 lakini kawa bingwa. Kwa ndo hiki ambacho tunaweza kwenda kukiona siku ya kesho.
Sawa, shukrani.
Shukrani.